Yo, welcome to my YouTube channel. Kama kawaida, channel yangu ni mambo na utamu, mambo na raha, mambo na kuchapana kuni na kuambia kama unadhani na kuenjoy basi waulize wale wahusika. Mazee, kuchapana kuni ni kutamu. Kwanza kuni ya asubuhi, kuni ya jioni, kuni ule wakati kuna kanjevenjeve hivi, kuna kabaridi. Hiyo kitu ni tamu, nakwambia hiyo kitu ni tamu. Ndio maana unaona nafunga hivi macho sababu najaribu kuimagine, nikizungumza najaribu kuimagine. Mazee, hiyo kitu huwa inakuwa on another level, on another level. Maze, leo nataka kuongelea style ingine, ingawaje sijui jina, lakini nitakuambia tu ile vile ile position inakaa. Ni ile style yenye mwanadada anakaa pale juu ya kiti, sio mahali huwa tunakalia. Mahali tunakalia sasa, unapanda mahali ambapo huwa tunaekelea kichwa wakati umekaa pale kwa sofa, pale kwa mtoto wa msofa, umekalia, umetulia, umerelax pale, wewe unaekelea kichwa. Sijui kiti chako kinakaa vipi, lakini kile ambacho ninaongelea kinakaa ni kana kwamba kuna space ya kukalia pale juu. Na tuingie ndani ya topic. Kama kawaida tunafanya usafi. Usafi ni kitu ya muhimu tena sana. Hiyo ni kitu ambayo mimi husisitiza wakati wowote ule ambapo unataka kuchapana kuni. Usafi ni kitu ya muhimu sana. Mnachukua na nyinyi watu wawili, mnaingia kule kwa bafu, mnafanya usafi, unamsugua mgongo, anakusugua mgongo, unagusa zile sehemu. We mwanaume, osha zile sehemu ambazo una feel ziko hotspot kwa huyo mwanamke, alafu ndiposa ukienda kumpiga modaro, ukimlamba, inakuwa imeshika tena sana, inakuwa tu iko na raha, hushtuki, hubabahiki, hauna wasiwasi kuwa hii place iko na kaharufu, hii place ina test vipi, hii place wewe ndio umeosha. Ndio maana nakwambia nenda naye kwa bafu, chukua hatua, chukua jukumu la kumuosha, unamuosha vizuri. Alafu sasa mnatoka kule kwa bafu, mwanadada unaosha ile sehemu ambayo unajua utapata kupitisha mdomo wako pale hotspot zake, sio? Ndio ukitaka kumpa mdaro unampa mdaro. Mkishafanya ile usafi, mnatoka kwa bafu aste aste, pole pole, mwanadada anakuongoza, ndio ukiangalia yale makalio vile yanatingika. Hey. Maze, mimi hufurahia nikiona makalio makubwa ama makalio ambayo yanapendeza, yaani hata kama ni madogo lakini yanatingika. Nasikia kuni inainuka, nasikia kuni inatingika, kuni inaleta raha. Unajua mwanadada akiona kuni imeinuka, akiona kuni imesimama, that is the weakest point. Anaanza kukua weak, eh? Anaanza kukua yani kukua mtepetevu. Kule chini kunaanza kukua tu maji maji, kunaanza kuyeyuka. Yani ni kama mshumaa umewashwa moto, sasa unaanza kuyeyuka. Anaanza kushika ile hali ya kutaka kupigwa kuni, anaanza kukua na ile hali ya kutaka wewe umuingie. Sasa zile amefika pale nje, eh? Mara hiyo hiyo pini yeye pale kwa ukuta, anza kumpiga mdaro, anza kupitisha mkono wako kutoka kwa kichwa chake hivyo polepole, unateremka hivyo, unarudi mpaka pale kwa mapaja. Pale kwa mapaja unatembeza mkono yako na vidole pale katikati ya mapaja yake. Hiyo place inakuanga iko sensitive. Hakuna msee, hakuna mwanadada au mwanaume ambaye katikati ya mapaja yake haiko sensitive. Hiyo place ni poa, hiyo place iko more than sensitive. Pale kwa mapaja ni kana kwamba unafika kwa nunu alafu tena unarudi kwa hii side ingine hivi. Hiyo place ziko more than sensitive na huwa inakuwa iko tu na raha yake. So unagusa mwanadada hivyo pole pole, alafu unaweka mdomo wako pale kwa nipples. Unasuck ile nipple poa, unasuck poa na unapitisha vidole zako huku kando kando ya mikono ya mapaja yake. Unampatia raha vile inavyopaswa, raha ndiposa aweze kusikia raha. Unajua vile unamfanyia hivyo ana feel poa, alafu unakuja unamgrab huko kwa makalio, yaani una grab yale makalio na finya finya hivi, ana Feel ni kana kwamba yani raha ingine, eh? Alafu pia unashuka chini, unapanda hivi juu, unashuka chini, unapanda juu na ulimi wako, unakuja unagusa pale kwa ile clit, unarudi juu, unarudi chini, unagusa, unasuck kidogo, unapanda tena juu, alafu unamhold vizuri. Alafu mwanaume sasa wewe ndio unatangulia kukaa pale kwa ile kiti, kile kiti, kile mtoto wa kiti bwana, mtoto wa sofa, unakalia kwa hicho kiti, eh? So anakuja mwanadada, anakuja sasa anainamia, anapigia magoti kuni, anaisaka vizuri. We mwanaume umetulia tu pale kwa sofa kana kwamba umetulia, yani huna shughuli. Mwanadada anaifanyia kazi ile kuni, anasuck kuni, anagusa zile balls mazee, anakupatia raha iliyoje. Unajua wakati amekuinamia hivyo, na wewe ukirudi hivi mbele unaweza ukagusa zile nyonyo zake, anakumumunya zile ile kuni na wewe unamgusa zile nipples, ukimrabu poa, anasikia poa, anasikia poa, I'm telling you, eh? Alafu baadaye unamgusagusa ile masikio, kichwa chake, unaendelea kumpatia raha yake, kupatia raha, eh? Alafu mwanadada anakuja ni kama anainuka sasa, anataka kukalia anakuja sasa pia unasimama, alafu sasa unambadilisha, eh? Unakuja unampandisha pale kwa kiti, anapanda pale kwa kiti, anakuja anakalia juu ya kiti. Nimesema mahali penye huwa mnaekelea kichwa hivi mkiwa mmetulia starehe, Ukiwa uko na mawazo umekalia kwa kile kiti kidogo mwanaume, Unajipatia starehe ukifikiria vitu zako, akili ikitulia. Hapo hapo ndio mahali mwanadada anakalia pale juu. Ehe. Alafu sasa mwanadada akishakaa pale juu, anakuja anakanyaga mguu yake kwa mkono wa kiti side ingine, mguu mwingine kwa ile mkono wa kiti side ingine. Sasa mali yote ni yako bro. We, mali yote ni yako sababu hiyo design amekaa, amefungua kila kitu. Sasa unakuja unapiga goti pale kwa kiti mahali wewe unakalia sasa. Unalamba mtoto mzuri, unamumumunya ile place, unapitisha ulimi juu, unarudisha chini. Hiyo place yani inakuwa iko tu tamu mbaya sana. Unapitisha ulimi vile unataka kwa sababu yote ni yako bana, yote ni yako. Unamumunya ile kisimi, unakimumunya, unawachilia, unakimumunya, unawachilia, unapitisha ulimi juu chini, juu chini, alafu unamdinya na ulimi, unamdinya na ulimi, Unamdinya na ulimi mpaka unasikia ni kama anataka kuanguka. Ah, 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 ah. Inakuwa iko tamu sana bana. Alafu ukiinuka, unainuka kana kwamba unajua ukiinuka ukiwa umeinuka umemsongea hivi, unainuka hii kitu kama inaenda inagusa ndani, alafu unaiangalia vile inaenda. Patia mwanadada opportunity ashike hiyo kuni aingize ndani mwenyewe. Pole pole. Inakuja inaingia, inaingia. Na mazee wakati hiyo kitu inaingia, inaingia na starehe ingine yani tamu sana. Inaingia ndani yote. Mpaka unasikia mwanadada anatoa sauti. Sauti ya utamu. Eh? Ikiingia hivyo sasa mwanaume pale ni kama exercise. Inafaa ukuwe ule msee mwenye energy. Haitaki wale wasee goigoi. Haitaki mwanaume ambaye kitambi kimemlemea. Zii, inataka mwanaume ambaye ako na energy, ambaye ako na stamina, ambaye ako na nguvu ya kufanya hiyo kitu bana. Pale ujue hakuna support ambayo unaweza jipatia ile support vizuri. Ukuta ndio support yako, na pia itategemea mahali umeweka ile kiti chako. Unashika ile ukuta hivi. Sasa mwanadada anapata opportunity ya kukumumunya nipples zako. Anakumumunya na wewe kuni huku chini inasimama mzuri. Unasugua ile kitu vizuri. Na ukiweza shikilia mkono yako pale kwa kiti mahali amekalia, shikilia hapo kama utaweza. Sasa ndio umpatie ile strokes vizuri. Unampatia strokes na ujue ile position, hiyo position vile iko ni kama pale kwa sink, hauwezi ukakaa muda mrefu kama hujamwaga, hauwezi. Na mwanadada atamwaga, na ukiwa ule msee mwenye uko unaweza enda masafa atakojoa, sababu ile position si mchezo. Ile position inagusa G-spot, inagusa E-spot inagusa kinembe vizuri sana, mtoto anakojoa. Anakojoa vizuri sana. Na kama unaweza wakati uko unasugua, wakati unasugua mkono mmoja umeshika huku na ingine unashika ile nipples zake. Mtoto atamwaga vizuri sana, anasikia utamu. Maze ile inahitaji stamina, inahitaji energy, inahitaji mwanaume ambaye kiuno chake kiko flexible, sababu haihitaji ukuwe una move na mwili wako, inahitaji una move na kiuno peke yake. Mtoto anasikia utamu. Ina raha, inatandika bwana. Ukimwaga unatoka pole pole, alafu mwanadada anafunga miguu, alafu anashuka na keti kwa kiti, alafu anatulia. Anatulia sababu ile place, hiyo kitu inakuanga iko tamu bwana. Eish. See you in my next video. Nenda jaribu hiyo style, ni tamu sana my brother, my sister.